Maombi yako, niangukapo nisimame tena, tuonyeshane undugu na upendo wa Mungu wetu. Nahitaji maombi yako, niangukapo nisimame tena, tuonyeshane undugu na upendo wa Mungu wetu. Mbona wajawa na furaha niangukapo? Mungu alituumba tusaidiane, nikianguka unaniamsha nami vile vile. Mbona wajawa na furaha niangukapo? Mungu alituumba tusaidiane, nikianguka unaniamsha nami vile vile. Nahitaji maombi yako, niangukapo nisimame tena, tuonyeshane undugu na upendo wa Mungu wetu. Nahitaji maombi yako, niangukapo nisimame tena, tuonyeshane undugu na upendo wa Mungu wetu. Mungu alionyesha pendo alipomtoa Yesu atufilie msalabani. Tuige mfano wake sisi sote tufike mbinguni. Mungu alionyesha pendo alipomtoa Yesu atufilie msalabani. Tuige mfano wake sisi sote tufike mbinguni. Nahitaji maombi yako, niangukapo nisimame tena, tuonyeshane undugu na upendo wa Mungu wetu. Nahitaji maombi yako, niangukapo nisimame tena, tuonyeshane undugu na upendo wa Mungu wetu. Twahitaji maombi yenu, tuangukapo tusimame tena, tuonyeshane undugu na upendo wa Mungu wetu. Twahitaji maombi yenu, tuangukapo tusimame tena, tuonyeshane undugu na upendo wa Mungu wetu.
This is the best way to show love. And this is the best way on how we can be told the much that God had to forgo just for the sake of that love. The Parapanda ministers are here with us this very day just to show us this love. And that is what they've just sung. And one thing which is clear out of this song is that we need the prayers of those whom we love, so that people should not just rejoice when a friend falls, but the only thing we need to give is a hand of help. A prayer is so important. The next song Parapanda ministers are going to present is Nena Rohoni Mwangu. That one is one of the three songs they are just about to present. Welcome.
Nena rohoni mwangu, nena kwa upole, nipate kutambua maovu yangu ninayoyatenda, Bwana wangu nisipotee. Nena rohoni mwangu, nena kwa upole, nipate kutambua maovu yangu ninayoyatenda, Nisipotee. Kila siku nena kwa upendo, usiniache, nijazie Roho nikuandame. Kila siku nena kwa upendo, usiniache, nijazie Roho nikuandame. Japo ninaanguka majaribu, Baba unirehemu. Tena nikilemewa safarini, unishike mkono. We Mwokozi wangu, niongoze kila wakati, niwe mwanao. Ukiwa nami Yesu, nitayashinda majaribu ya shetani. We Mwokozi wangu, niongoze kila wakati, niwe mwanao. Ukiwa nami Yesu, nitayashinda majaribu ya shetani. Japo ninaanguka majaribu, Baba unirehemu. Tena nikilemewa safarini, unishike mkono. We Mwokozi wangu, niongoze kila wakati, niwe mwanao. Ukiwa nami Yesu, nitayashinda majaribu ya shetani. We Mwokozi wangu, niongoze kila wakati, niwe mwanao. Ukiwa nami Yesu, nitayashinda majaribu ya shetani. Nena rohoni mwangu nipate kushinda mambo ya dunia, nikufuate kila siku Mungu wangu, nisikose mema ya mbingu. Nena rohoni mwangu nipate kushinda mambo ya dunia, nikufuate kila siku Mungu wangu, nisikose mema ya mbingu. Kila siku nena kwa upendo, usiniache, nijazie Roho nikuandame. Kila siku nena kwa upendo, usiniache, nijazie Roho nikuandame. Japo ninaanguka majaribu, Baba unirehemu. Tena nikilemewa safarini, unishike mkono. We Mwokozi wangu, niongoze kila wakati, niwe mwanao. Ukiwa nami Yesu, nitayashinda majaribu ya shetani. We Mwokozi wangu, niongoze kila wakati, niwe mwanao. Ukiwa nami Yesu, nitayashinda majaribu ya shetani. Japo ninaanguka majaribu, Baba unirehemu. Tena nikilemewa safarini, unishike mkono. We Mwokozi wangu, niongoze kila wakati, niwe mwanao. Ukiwa nami Yesu, nitayashinda majaribu ya shetani. We Mwokozi wangu, niongoze kila wakati, niwe mwanao. Ukiwa nami Yesu, nitayashinda majaribu ya shetani.
Hata shetani apinge, haturudi nyuma. Parapanda tumeamua kutangaza neno lake, hata shetani apinge, haturudi nyuma. Tushike mkono Bwana tuongoze, vita ni kali vyatusumbua, tukiwa nawe kwako tu salama. Bwana twakuomba utushindie, Bwana twakuomba utushindie. Tushike mkono Bwana tuongoze, vita ni kali vyatusumbua, tukiwa nawe kwako tu salama. Bwana twakuomba utushindie, Bwana twakuomba utushindie. Jemedari Yesu yuko mbele, ushindi wetu hakika. Yeye alishamshinda, nasi tutashinda. Jemedari Yesu yuko mbele, ushindi wetu hakika. Yeye alishamshinda, nasi tutashinda. Tushike mkono Bwana tuongoze, vita ni kali vyatusumbua, tukiwa nawe kwako tu salama. Bwana twakuomba utushindie, Bwana twakuomba utushindie. Tushike mkono Bwana tuongoze, vita ni kali vyatusumbua, tukiwa nawe kwako tu salama. Bwana twakuomba utushindie, Bwana twakuomba utushindie. Tushike mkono Bwana tuongoze, vita ni kali vyatusumbua, tukiwa nawe kwako tu salama. Bwana twakuomba utushindie, Bwana twakuomba utushindie. Tushike mkono Bwana tuongoze, vita ni kali vyatusumbua, tukiwa nawe kwako tu salama. Bwana twakuomba utushindie, Bwana twakuomba utushindie. Tukumbukeni wakati wa Nuhu, dhambi ilipoongezeka, Mungu akamtuma Nuhu awahubirie, tena akawaonye kwamba dunia itaharibiwa. Mungu akamtuma Nuhu awahubirie, tena akawaonye kwamba dunia itaharibiwa. Wote walokataa kutii neno waliangamizwa, Nuhu na familia waliokolewa mle safinani. Wote walokataa kutii neno waliangamizwa, Nuhu na familia waliokolewa mle safinani. Ndugu, mbona wakataa kuingia mle safinani, ili Yesu akirudi usipatikane nje? Ndugu, mbona wakataa kuingia mle safinani, ili Yesu akirudi usipatikane nje?
Ule wa Nuhu. Watu watenda dhambi hawajali wito wake Mungu. Yesu aja upesi, wenye dhambi wote wataangamizwa. Watu watenda dhambi hawajali wito wake Mungu. Yesu aja upesi, wenye dhambi wote wataangamizwa. Wote wanaokataa kutii neno wataangamizwa. Sisi tumeamua kwamba tunaenda mle safinani. Wote wanaokataa kutii neno wataangamizwa. Sisi tumeamua kwamba tunaenda mle safinani. Ndugu, mbona wakataa kuingia mle safinani, ili Yesu akirudi usipatikane nje? Ndugu, mbona wakataa kuingia mle safinani, ili Yesu akirudi usipatikane nje? Ndugu, mbona wakataa kuingia mle safinani, ili Yesu akirudi usipatikane nje? Ndugu, mbona wakataa kuingia mle safinani, ili Yesu akirudi usipatikane nje?
The choir have just ended with a question. Why do you refuse to get into the ark for that salvation? That's the greatest question I want you to ask yourself. I want to take some few minutes just to ask them some few questions. I want to start with my sister on the extreme hand side. That is Sister Winnie. Just introduce yourself and let us understand what this group stands for. What is your mission and what is your vision?
The mission and the vision, this is Parapanda Ministers. We are based in Kisumu South, SDA. Our mission is to spread the gospel across the world. That is the Great Commission that the Lord left for us. It's from the book of Matthew chapter 28, that go into the world, teach them and make them my followers. That's our mission.
So one notable thing you'll realize that all of them have just one great thing: go ye and preach the gospel. I've just been informed that almost all of them are mothers. They are people who are married. And allow me to ask my sister, how do you cope with the motherly art, at the same time come to practice just to sing for God?
Thank you, Brother Solomon. I'm Jacqueline Awino, from a member of Parapanda Ministers. As we know, children are blessings from God. Even husbands are blessings from God. And this is the work of the Lord. So we have to sacrifice, we have to balance our motherly duty, and also we have to do the work of God. So for our meetings, we normally sit down and discuss and reach and agree on a time that fits everyone. Because we have to do the work of God, and our houses, we also have to take care of them. So we just have to balance all in all, we discuss and agree on a time that won't affect our homes. Thank you.
Thank you very much. In simple terms, it is just a matter of balancing. The lady to the extreme left, help us understand in simple terms. What do you think you can tell the people or the viewers about this group which you like so much?
I am Maureen Ogutu. What I love about Parapanda is the fact that we are all ladies. We understand each other because we are ladies, and when we have ladies talk, we understand Our weaknesses and our strengths. And again, the way we cooperate. When you are a group and you cooperate, you remain united. And then you will move ahead and be somewhere for this work of God.
A people of God are those people who stay together and pray together. That one is not hidden secret. It is a fact. And that is why you can see most of these choirs come together. And at times you'll realize that even if something happens, still they stick together because they understand each and every person. But one thing which I also want you not to forget, that the love of God is more than anything. It calls each and every person from all walks of life, and the people can come together just for the same purpose. I want to take you for a break. We'll be back shortly. Just continue staying tuned because, as I always say, the best is still yet to come. Hope to meet you again. Welcome back. If any case you're just tuning in, this is Parapanda Ministers on stage who have been presenting and giving us songs of praise. And they've also just told us how much they are together and that which brings them together. At the same time, this is Sifa English Edition. I want to invite you once again just for us to come back and realize the love of God. The choir is going to proceed by giving us another three pieces of music. And I want to promise you that I'll be back again as we get to know more about the love of God. Thank you.
Baada ya masumbuko yote, Mungu analeta faraja. Hata dunia ikutenge, tegemea ushindi kwa Bwana alishaahidi. Baada ya masumbuko yote, Mungu analeta faraja. Hata dunia ikutenge, tegemea ushindi kwa Bwana alishaahidi. Omba ndugu bila kukoma, ushindi utapata kwake. Mungu wetu ni mwaminifu kwa wamwitao. Omba ndugu bila kukoma, ushindi utapata kwake. Mungu wetu ni mwaminifu kwa wamwitao.
Mwaminifu kwa wamwitao. Omba ndugu bila kukoma, ushindi utapata kwake. Mungu wetu ni mwaminifu kwa wamwitao. Omba ndugu bila kukoma, ushindi utapata kwake. Mungu wetu ni mwaminifu kwa wamwitao. Nafsi yangu sielewi, gazeti naweza soma hadi nikeshe. Ugomvi na udaku ni kawaida tu, lakini Biblia nikishika uchovu, usingizi, maombi na maliza asubuhi, ndiposa nahitaji imani niinuliwe juu. Nafsi yangu sielewi, gazeti naweza soma hadi nikeshe. Ugomvi na udaku ni kawaida tu, lakini Biblia nikishika uchovu, usingizi, maombi na maliza asubuhi, ndiposa nahitaji imani niinuliwe juu. Natamani imani ya Eliya, Shadrach, Meshach, Abednego, imani ya wazee wa zamani, nifike mbinguni. Imani ya Eliya, Shadrach, Meshach, Abednego, imani ya wazee wa zamani, nifike mbinguni. Maisha yako mwenzangu yamejawa majaribu huku na kule, yale unayopenda huyatendi. Amini kwake Yesu, atakuwa nawe milima na mabonde, atayalainisha uwe huru. Inua jina lake kwa ujasiri, akushindie. Maisha yako mwenzangu yamejawa majaribu huku na kule, yale unayopenda huyatendi. Amini kwake Yesu, atakuwa nawe milima na mabonde, atayalainisha uwe huru. Inua jina lake kwa ujasiri, akushindie. Natamani imani ya Eliya, Shadrach, Meshach, Abednego, imani ya wazee wa zamani, nifike mbinguni. Imani ya Eliya, Shadrach, Meshach, Abednego, imani ya wazee wa zamani, nifike mbinguni. Imani ya Eliya, Shadrach, Meshach, Abednego, imani ya wazee wa zamani, nifike mbinguni. Imani ya Eliya, Shadrach, Meshach, Abednego, imani ya wazee wa zamani, nifike mbinguni. Imani ya Eliya, Shadrach, Meshach, Abednego, imani ya wazee wa zamani, nifike mbinguni. Imani ya Eliya, Shadrach, Meshach, Abednego, imani ya wazee wa zamani, nifike mbinguni.
Kia ne ok wang'eyo ngima ma kiny nobedi nade, nene waol waonge teko, richo nene osetweyowa. Nene waol waonge teko, richo nene osetweyowa. Nene wakia ne ok wang'eyo ngima ma kiny nobedi nade, nene waol waonge teko, richo nene osetweyowa. Nene waol waonge teko, richo nene osetweyowa. To kare lwandawa nenowa, Yesu jawarwa nenonwa lit, nene owuok neno chwero rembe, mondo wadag kendo nyaka chieng'. Nene owuok neno chwero rembe, mondo wadag kendo nyaka chieng'. To kare lwandawa nenowa, Yesu jawarwa nenonwa lit, nene owuok neno chwero rembe, mondo wadag kendo nyaka chieng'. Nene owuok neno chwero rembe, mondo wadag kendo nyaka chieng'. Samoro waol kendo chunywa tho, wapenjore be nwago loka. Yembe ng'eny apaka bege, jokama be nwago loka. Yembe ng'eny apaka bege, jokama be nwago loka. Samoro waol kendo chunywa tho, wapenjore be nwago loka. Yembe ng'eny apaka bege, jokama be nwago loka. Yembe ng'eny apaka bege, jokama be nwago loka. To kare lwandawa nenowa, Yesu jawarwa nenonwa lit, nene owuok neno chwero rembe, mondo wadag kendo nyaka chieng'. Nene owuok neno chwero rembe, mondo wadag kendo nyaka chieng'. To kare lwandawa nenowa, Yesu jawarwa nenonwa lit, nene owuok neno chwero rembe, mondo wadag kendo nyaka chieng'. Nene owuok neno chwero rembe, mondo wadag kendo nyaka chieng'. An donge ok adwa deko, in kidong' dong' adong'a. Lwandana nosechulo tetete, dhoranga polo yawore. An donge ok adwa deko, in kidong' dong' adong'a. Lwandana nosechulo tetete, dhoranga polo yawore. An donge ok adwa deko, in kidong' dong' adong'a. Lwandana nosechulo tetete, dhoranga polo yawore. An donge ok adwa deko, in kidong' dong' adong'a. Lwandana nosechulo tetete, dhoranga polo yawore. An donge ok adwa deko, in kidong' dong' adong'a. Lwandana nosechulo tetete, dhoranga polo yawore. An donge ok adwa deko, in kidong' dong' adong'a. Lwandana nosechulo tetete, dhoranga polo yawore. An donge ok adwa deko, in kidong' dong' adong'a.
Before we proceed, the song they've just sung has made some of them to cry. And it will be very good if first of all they translate for us what that song is talking about and why is it that some of them are crying. Sister Beryl.
Thank you so much once again, Brother Solomon. This song is so dear to Parapanda ministers. At times we go through hard times in our lives. We go through like we are almost giving up, but this is a special dedication to all of us. When we are so down, this is a special dedication that when things are tough and you are like giving up, we have hope in Jesus Christ. In this journey of hope, we might be going through challenges, a lot of difficult situations, but there's a hope in this song that whenever things are tough, we have God who will always be there with us. He'll always be there to hold us and move us to the next level. So this song is very special and very dear to us, Brother Solomon.
They are singing and saying very well that when it comes to newspaper, I can read it through and through. When it comes to movies, I can just do that even the whole night. But when it comes to prayers, I find myself waking up the following day because the prayer is not yet over. And I remember one day my son came and woke me when I was already asleep and the prayers were on. They had finished. Another day also, my wife left me kneeling almost for the next 2 hours. I only woke up when all of them were asleep. So this one is something which is happening to most of us. Sister Jane, briefly about that. Why did you have just to talk about this song?
Okay, this song comes from a real life experience of what we undergo. As you have said, Brother Solomon, you get that when it comes to reading of newspaper, we can read it very well. But when it comes to the Bible, whenever we pray overnight, we just wake up in the morning and say amen. As you've said, Brother Solomon, here comes a situation where we can also watch overnight. But if you are given the Bible for you to read, definitely you are going to sleep. And after you have slept, surely we have been given a great commission of spreading the gospel, so that we should read the Bible for us to know on how to spread the Lord's word.
This one is a lesson to every one of us, viewers back at home, and our wish that we may change. Thank you very much. We are coming to the end of our program today. And the way you've heard, these are songs which enrich the soul. Keep on tuning. My usual phrase, the best is yet to come. Just keep on tuning because God is still having more for us. Don't forget to tune to Sifa next week. Till then, bye-bye.
Safari ndefu ya Injili, njia imesonga sana, nyuma majeshi ya Farao, mbele yetu bahari. Safari ndefu ya Injili, njia imesonga sana, nyuma majeshi ya Farao, mbele yetu bahari. Kwa mkono ulio hodari tutamaliza kazi ya Bwana, hatuyaogopi mapambano, vita ni vya Bwana. Kwa mkono ulio hodari tutamaliza kazi ya Bwana, hatuyaogopi mapambano, vita ni vya Bwana. Twajivunia jina lake Yesu kama ngao vitani.
Majeshi yake Ibilisi wanaliogopa. Twajivunia jina lake Yesu kama ngao vitani. Majeshi yake Ibilisi wanaliogopa. Kwa mkono ulio hodari tutamaliza kazi ya Bwana. Hatuyaogopi mapambano, vita ni vya Bwana. Kwa mkono ulio hodari tutamaliza kazi ya Bwana. Hatuyaogopi mapambano, vita ni vya Bwana. Kwa mkono ulio hodari tutamaliza kazi ya Bwana. Hatuyaogopi mapambano, vita ni vya Bwana. Kwa mkono ulio hodari tutamaliza kazi ya Bwana. Hatuyaogopi mapambano, vita ni vya Bwana. Kwa mkono ulio hodari tutamaliza kazi ya Bwana. Hatuyaogopi mapambano, vita ni vya